Melissa, ooh, be my side. Melissa, ooh, Melissa, ooh, be my side.
Mungu wangu. Kwa hiyo Maki huyu huyu unayemjua ndio alokufanyia ufedhuli huo?
Ndiyo mama, ni Mark.
Makubwa hayo. Jamani, kwani alikuwa aligeuza uwanja wa ngumi au mpaka kufanyia hivyo usoni jamani? Sasa sikia nikwambie, hapa tena mambo yasiwe mengi. Hapa tuondoke tu polisi mwenzangu.
Mama, polisi?
Inabidi twende polisi. Sasa wewe ushaumizwa kama hivyo, utakaaje hapa? Wewe unajua umeumia wapi? Ibidi twende polisi, tuende tukakate PF3 ndo uende hospitali ukatibiwe.
Mimi sijaumia lakini.
Wewe usifanye masihara, huo ni mwili. Afya sio ya kuchezea mwanangu. Tunatakiwa twende polisi tukapewa PF3 ukatibiwe hospitali. Hospitali hawezi kupokea we bila PF3.
Mama, naona tuachane na hayo mambo ya kwenda polisi.
Haya basi, kama hutaki kwenda polisi, basi tuondoke hospitali. Mpigie Mudi sasa hivi hapo, twende hospitali. Mpigie Mudi twende hospitali. Mna kazi ya kuhangaika tu na midudu hata isiwapenda. Kwani mna nini wanadamu? Eh? Mudi wa watu mwenyewe anakupenda, analia kila uchwao, usiku na mchana anakulilia wewe. Ah, leo umeenda kukutana na bondia. Kakupiga za Tyson, sijui ndio alikuwa anafanya mazoezi au ni nini, mimi hata sielewi. Mpigie Mudi tuondoke hospitali. Eh. Mpigie mwenyewe maana hata sikuelewi. Eh, halo baba. Marahaba, ujambo? Za hapa hata sio nzuri. We njoo tu baba, hapa kuna tatizo kidogo. Niko na Melissa hapa amekuja. Eh, njoo tu sasa hivi baba. Hapa hapa nyumbani. Ah, sawa. Nishampigia anakuja. Hapo ibidi tu twende hospitali mwenzangu. Mambo hayo wala sio ya kunyamazia kimya. Hatujui kakuumiza wapi. Ibidi uende ukachekiwe.
Hi, boss lady.
Anita. Mambo?
Poa. Yaani nina haraka vibaya mno. Laptop iko wapi? Kuna vitu vyangu mule, nahitaji kusoma, kesho kuna test.
Laptop. Laptop. Ah. Ipo chumba cha wageni. Nenda ukaiangalie.
Wewe na kusahau kwako.
Bi mzuri.
Vipi? Vipi? Mbona kama uko sawa? Au nikupeleke sehemu? Ka refresh mind. Melissa, tangu nifike hapa mbona hauongei kitu?
Niko sawa Mudi.
Hauko sawa Melissa. Una huzuni wewe. Unapokuwa na furaha huwa najua. Nakujua vizuri sana Melissa. Ngoja nikwambie kitu. Nipo hapa kwa ajili yako. Sitaki uwe na huzuni. Nina pesa sasa hivi. Tena za kutosha. Unapotaka kitu niambie. Anyway, shika hii. Itakusaidia. Nipo kwa ajili yako. Nakupenda sana Melissa. Na sitaruhusu tena kukupoteza. Nakupenda. Haya. Basi mimi nimepita tu hapa kuja kusalimia. Sio mkaaji sana.
Asante.
Nipigie simu ukiwa na shida muda wowote ule. Sawa. Nisalimie mama mdogo.
Kilele cha dhahabu hiki.
Hii kitu uliongea miaka inapita. Hii kitu unakumbuka tunaenda Misri kuangalia mpira ya Yanga. Hii kitu ulikuwa unasema sana we.
Alafu nimekumbuka kuna kitu kimoja huwaga natakaga sana kukuuliza lakini nakisahau. Hivi kwa nini madaktari wengi wanapenda kuvaa miwani?
Unajua we iko kitu mbona unafurahisha mie sana. Ile maswali unauliza, iko maswali mzuri sana. Mimi nakwambia, wewe unakuta iko dokta mingi anapenda kuvaa miwani, sawa? Hiyo inafanya hata mtu anakuya anasema dokta iko serious. Kumbuka we siku ile huko unaenda sit kule, ulikuwa unavaa ile kofia, kila mtu anakuona anaogopa. Hata mie hivyo hivyo. Ah, Mark.
Kwa hiyo nataka uniambie kwamba miwani inafanya watu waogope, unawatisha.
Ah, kaka. Huyu inaleta mtoto mdogo anaona dokta analia, inakimbia. Iko miwani, iko appearance.
Umeiona eh?
Nimeiona. But nimekutana na hiki kichupa, sijui nani kakiweka.
Ah, Mark. Ah, kula bia, kula bia mwanangu, kula bia. Ah, iko bia tamu. Nini?
Hey. Hey.
Iko nini?
Mungu wangu. Anita, umenimaliza. Nimeisha mama. Anita umenimaliza. Ah!
Anita, umenimaliza Anita, yaani umenimaliza. Anita, nimeisha.
Ana, kuna nini?
Hey.
Nini?
Melissa.
Sasa Melissa anafanya nini hapa? Sasa hii mtu inakuwa chizi sasa. Unaamka tu Melissa unakimbia. Wewe iko siku utakuwa na bana mimi mshingo mimi nakufa. Yaani hata telefoni inaacha inakimbia. Sasa hii simu nani ana tunakala tunakunywa beer, tunafurahi pombe na sasa inakuwa nini? Inakuwa nini Mark? Inakuwa nini? Mimi na tunakala hapa unasimama tu unakimbia. Mimi mwenyewe naogopa, nafikiri nyumba inalungula. Cha mimi nakula bia, mimi nakula bia.
Umenimaliza Anita, umenimaliza Anita, umenimaliza. Anita. Anita umenimaliza mimi, nimeisha. Anita. Anita.
Wewe kuna nini?
Anita umenimaliza.
Sasa mbona wapatikane huyu Melissa? Toka jana mimi anapiga hii simu, hakuna kupatikana.
Mwangazo nuru imepotea, kwenye giza mshumaa unafifia, kiwambazo kutomelemea vyote kwangu. Ulinijaza kichwa sikuelewa, kwenye mapenzi kitanzi nikajitia, nginje nginje kidume nikazamia uwe wangu. Ulinifunza mie kupenda, ulisema bila pesa taweza, mbona ghafla umeanza kalenda, au tayari ndo umeshapendwa?
Mama, natamani leo hii ungekuwepo hapa. Uone jinsi gani Melissa anavyorudi nyumbani. Nina furaha sana. Naenda kutimiza ile ahadi ambayo niliyoiweka kwako mama. Mama yangu mpendwa, pumzika kwa amani. Nafurahia huu ushindi mamangu. Mama, tufurahie huu ushindi mamangu. Nimehangaika kwa muda mrefu sana. Leo hii mamangu naenda kumchukua Melissa. Melissa narudi nyumbani mama. Okay mama, na furaha sana. Nashindwa hata kuielezea hii furaha yangu. Haina kifani mamangu. Melissa mamangu anarudi nyumbani. Furaha hii ingeongezeka mamangu kama ungekuwepo hapa. Mamangu, nilikupenda sana.
Ila Mungu amekupenda zaidi. Upumzike kwa amani mamangu.
Halo. Ah, iko Ana. Habari, habari Ana. Mimi natafuta ile namba ya Melissa hakuna kupatikana. Ah, okay. Sasa Mark iko nje mzuri, hakuna shida physically, lakini imepata shida ya ile uti ya mgongo, hakuna mawasiliano. Sasa hivi anatakiwa asikilize mimi kitu anasema. Mark inatakiwa inyie Ana anafanya angalizi, anaangalia Mark mzuri. Kwa sasa hivi Mark hakuna kuweza kutembea. Yeah. Aya, mzuri. Hivyo hivyo anasema kama Mark anaangalia inakuya mtu anaangalia mzuri, Mark atatembea haraka. Lakini kama hakuna kufanya angalizo mzuri, Mark hakuna kubadilika. Yeah. Na kitu ingine anasabu kukuambia iko mia anasimamia matibabu ya Mark. Mia atafanya yote, pesa, vidonge, peleka, leta hospitali, kila kitu. Nyie hapo iko tu anapeleka nyumbani, anafanya suivi, anafanya ile kitu mia anasema. Yeah. Kama Melissa anasafiri, hiyo kitu hakuna kuelewa kwa sababu iko mume yake anapata shida. Okay. We kuya achukue Mark enda naye nyumbani. Kuya, hakuna shida. Mimi iko ofisini, kuya. Okay.
Oh, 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 oh,
Melissa, Melissa, huna haja ya kuwa hivi. Wewe kila siku una kazi ya kumwaza mtu mmoja wakati yeye hana haja na wewe. Yeye wala hajakuwaza kama hivyo unavyomwaza. Isitoshe, wewe unavyowaza hivyo, yupo mwingine ambaye na yeye anakuwazia hivyo hivyo. Yaani hapo mimi ndio nashindwa kukuelewa. Kwa nini unashindwa kuchanganua? Ujue mwenye mapenzi ya dhati kwako ni nani, uweze kumzingatia. Mbona uko hivi mwanangu, ueleweki? Ha?
Mama mdogo.
Ha?
Hivyo ungeacha kumwaza mtu ambaye umeishi naye na umemzoea?
Sio kumuwaza tu, inatokea watu unaishi nao na unawazoea na unaishi nao vizuri sana kwa amani na upendo, na ikatokea kafa. Just imagine amekufa, ungefanyaje?
Sasa kila kitu yani kila kitu kina muda wake, lenye mwanzo lina mwisho. Kama imefika mwisho, basi tafuta plani B. Utawaza hivyo mpaka lini? Hivi kila siku unakazana kumwaza tu mtu mmoja ambaye hana hata msaada na wewe wala hana mawazo na wewe. Mi unanichosha jamani, nimechoka na hayo mawazo yako.
Sasa huu mzigo nitakaa nao hadi lini? Nilifata pesa tu hapa, japo nilimpenda, ila siwezi kutumia pesa yangu ya malipo kwa ajili yake. Hii sasa ishakuwa balaa.
Mark. Mark. Utaweza kujipikia? Wewe. Utaweza kujipikia?
Mwangazo nuru imepotea, kwenye giza mshumaa unafifia, kiwambazo kutomelemea vyote kwangu. Ulinijaza kichwa sikuelewa, kwenye mapenzi kitanzi nikajitia, nginje nginje kidume nikazamia uwe wangu. Ulinifunza mie kupenda, ulisema bila pesa ntaweza, mbona ghafla umeanza kalenda, au tayari ndo umeshapendwa? I'm in the dark, although I'm in love with you. I feel in love again. I really need you mpenzi. I'm in the dark, although I'm in love with you. I need your love, mommy. I really love mommy. Melissa, ooh, ooh, be my side.